Yaani jogoo huyu na yule na mweusi no huyu na huyu hapo, na wengine wote ni watoto. Wengine wote ni watoto.
Ehe. Kwanza shika neno.
Tena neno imekuwa
Hongera. Ukaniambia una shamba la ndege.
shamba la ndege imekuwa.
Ehe. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukaanza na ulianza lini?
Mimi nilianza mwaka jana mwishoni.
Ndio.
Mwaka jana mwishoni nilianza na kuku watatu.
Mhm.
Kuku watatu, jogoo na matetea matatu. Mmoja aling'atwa na wenzake, kwa hivyo alikuwepo sana, kwa hivyo wako wawili.
Ehe.
Imekuwa
Kuku ulianza na watetea wawili na jogoo mmoja ndio ambayo huyo.
na jogoo mmoja, imekuwa ndio huyo hapo, na matetea wawili.
Ehe. Matetea wawili.
Imekuwa
Ambapo sasa hivi wameshafikia wangapi?
wamefikia 50.
Wamefika 50.
Imekuwa
Kwa muda miezi mingapi?
miezi nafikiri ni kama 7 hivi, miezi 7 8 hivi.
Ni miezi 7. Sio mchezo, nyota ya maongezeko kwa uhalisi kabisa kabisa.
Imekuwa. Imekuwa.
Ehe, yani una labda unawalisha nini, unawahudumiaje?
Ninachanganya pumba pamoja na mashudu pamoja na mifupa iliyosagwa pamoja na
Ehe. Mm.
madini pia ambayo yako ya unga kwa ajili ya kuongezea nini nguvu kwenye mwili pamoja na vitamini.
Vitamin.
Vitamini kama hakuna majani basi nachukua ile vitamini ambayo nimeshaandaliwa kwenye mifuko. Ninayo kule nitakuonyesha.
Lengo ni nini? Kufanya biashara, labda ni kitoweo tu, maana naona imekaa kama
Lengo ni kitoweo, lakini pia lengo ilikuwa ni kwa ajili ya biashara ili kufanikiwa kulipa kodi ya nyumba, kwa sababu kodi ya jengo hapa kila baada ya miezi 3 ni 345,000
Jengo la kuabudia.
ili la kuabudia.
Ehe.
Imekuwa
Sasa unafanyaje kuhusiana na ili shamba la ndege? Lengo unauza kuku moja anauza shilingi ngapi, na je umeshaanza kuuza?
sijaanza kuuza bado kwa sababu ndio nasubiria majogoo yako kule, yakiwa makubwa ndio nitauza, na matetea yale ya mwanzo yale pia nitakuja kuyauza baada ya hao wengine kuweza kuzoea kuanza kutaga.
Mm.
Imekuwa
Kwa hiyo mtaji wako ulianzia na hao matetea watatu ambao labda ilikugharimu shilingi ngapi kuanza nao kwa biashara, ni ufugaji wako au ili shamba la ndege?
aha, kugharimu kuwanunua au kuwanunua huyu jogoo nilimnunua kwa shilingi 25,000 na tetea 15,000
Ehe. Kwa kila mmoja.
kwa kila mmoja,
Kwa hiyo ni kama shilingi
ni 30 na 25 ni 55.
55,000.
Imekuwa
Kwa hiyo tayari ukawa umeanzisha ufugaji.
ufugaji.
Labda unawaambiaje sasa wale ambao wana wenyewe wanatamani kufuga lakini bado wana maswali, wana hofu au wanatamani kuwa na mashamba ya uzalishaji kama hivi, unawaambiaje?
Mimi ninawahamasisha ya kwamba kwa sababu ni agizo tumepewa la kuthubutu, ni kwamba kwa sababu ni agizo, ukishaanza lazima Mungu anakuwepo, yeye ndiye anayefuga, yeye ndiye anayefanya kila kitu. Kwa hivyo lazima maongezeko yanakuwepo kama mimi alivyotokea.
Mm.
Imekuwa kwa hivyo kwamba na wao waanze kuthubutu, kwa sababu mkono wa Mungu upo kwa ajili ya maongezeko
Labda kwenye kilimo sasa, kama kilimo cha kulima mazao, hili ni shamba la ndege, mazao umelima?
mazao. Kwa sababu ya kushinda hapa madhabahuni nilifanikiwa sana, lakini mwezi wa pili natazamia kulima Kwa kupanda haya mahindi ya muda mfupi wa miezi 2.5.
Mhm.
Ila nimethubutu kulima matuta ya viazi. Sasa hivi nimeshalima matuta 13.
Ndio.
Imebaki eneo ambalo nafikiri yatatokea matuta mengine kama 11 hivi.
Mm.
Imekuwa na nimeshapanda.
Na lengo hivyo viazi ni kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya biashara?
Hapana, sitaweza kumaliza kwa chakula, itabidi niuze.
Mm.
Imekuwa
Na yenyewe ije iongezee kwa ajili ya pango.
imekuwa.
Mhm. Ehe, malengo ya baadaye sasa katika ufugaji ambao unaoendelea nao na yenyewe umepanga kufanyaje?
Kwa habari ya ufugaji,
Ndio.
naona hapa eneo, ninavyoona eneo, nina maono ya kutengeneza banda jingine pale, banda nyingine pale nje pale.
Mhm.
Hilo banda lingine hilo nafikiri litasaidia maongezeko, lakini nilikuwa na wazo la wengine niwahamishie kule kwenye mlima wa moto
Mm. Ili kuendeleza.
ili kuendeleza.
Mhm.
Ingawaje sasa hivi kijana wangu yeye anafuga wa kisasa, yeye anafuga, lakini eneo ni kubwa kwamba naweza nikatengeneza kule banda jingine alafu nikahamisha wengine kule wakaendelea kuzaliana.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa huwa ninawapa tu, nawapa vitamini za mboga za majani pamoja na vitamini za unga ambazo zipo, lakini zaidi ninawapa damu ya Mungu.
Mhm.
Imekuwa
Wakinywa hiyo basi.
wakinywa hiyo kila siku, huwa kila lango nikishamaliza ibada nikija kuwahudumia huwa nawashirikisha.
Mm. Kwa hiyo yani hata magonjwa hawajapata, hawapati.
Hawajapata, hawajapata.
Okay. Ndio.
Imekuwa tu kama kuna wachache ambao wakati ninahama kwenda jiji kule, nikirudi unakuta kwa sababu ya ile huduma mara wanapata ajali za kulaliwa na kadhalika, lakini kusema kwamba kuugua, wameugua sana.
Na hauna watu nani watendakazi wa kukusaidia kwenye kuwahudumia wa shamba la hawa ndege?
Watenda kazi sasa hivi ninao sana.
Mm.
Nilikuwa na binti yangu na kijana walikuwa nakaa hapa, lakini sasa hivi wanajitegemea, ila nina utaratibu wa kupata binti anakuja hivi karibuni.
Mm.
Yuko binti nampata na kijana mmoja nampata, ila kijana yeye atakaa kule mlima moto, atakaa mlima moto na binti nitakaa naye hapa.
Labda kwa ajili ya makuhani ambao na wenyewe yamkini labda wanahangaika kodi za nyumba, mahali pa kuabudia, unawaambiaje kutumia fursa walizonazo?
Imekuwa ninaye mmoja kuhani ambaye alikuja akaona hapa na yeye akachukua hatua. Sasa hivi ana kuku na naamini kwamba tatizo hilo la kodi litapungua.
Mm.
Lakini nilishuhudia kule kwa makuhani wenzangu ya kwamba mimi nimeanza mifugo na lengo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sikwami katika kodi, na ule ushuhuda naamini aliyeupokea na akaanza kufanyia kazi, basi na yeye atafanikiwa kama mimi ninavyoona mafanikio.
Mtetea mmoja anauzwa shilingi ngapi na majogoo na yenyewe anauzwa shilingi ngapi?
Kwa bei ya sasa hivi mtetea atakuwa 20,000 kwa sababu mimi nilinunua kwa 15,000 mwaka juzi, mwaka jana, na jogoo nilimnunua kwa 25,000.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi itakuwa 30,000 kwa saizi kubwa.
Mm. Kwa saizi hiyo kubwa.
Kwa saizi kubwa mimi nilimnunua kwa 25,000.
Ndio.
Imekuwa
Ehe. Una yapi pia ya kumwambia au kusema kwa habari ya neema na kibali, upendeleo tulioupata kufikishwa mahali ambapo tumefika sasa na Mungu mwenyewe?
Kupitia Mpaka Mafuta?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Mpaka Mafuta kwa sababu ni kupitia kinywa chake cha kutuhamasisha twende tukafanye kazi. Baada ya ibada twende tukafanye kazi, tuthubutu, na pia katika kauli yake, ni kauli ya Mungu Baba, alisema kwamba kila lolote tunalolifanya ni ibada. Lolote tunalolifanya ni ibada. Kwa hivyo hii ilinihamasisha mimi niwe na jambo la kufanya baada ya ibada, ili pia kuweza kufanya nini? Kuweza kuzoesha pia, kuweza kujizoesha na kufanya mazoezi na kuchangamka kwa njia ya kufanya hii shughuli pia. Lakini nikiamini pia ni sehemu ya ibada. Na pia kwa sababu Baba Mpaka Mafuta ye mwenyewe alitufundisha kabisa kwamba kila lolote tunalolifanya ni Mungu Baba anayefanya. Kwa hivyo nikaamini kabisa ufugaji huu ninavyofanya ni Mungu Baba ndiye anafanya. Kwa hivyo mafanikio lazima yawe, na nimeyaona.
Kina mama nao unawaambiaje kuhusiana na swala la ufugaji na kilimo?
Mimi kama nimefanikiwa, basi kina mama kupitia mimi mwenyewe ni ushuhuda, kwa sababu sijachoka, bado nina nguvu ya kuweza kufanya kazi hizi. Kwa hivyo wenzangu wanaweza tena zaidi yangu. Wanaweza wakianza.
Ni mstaafu eh? Ulikuwa atustaafu sasa hivi. Kwa Mungu Baba ni moja kwa moja ni kazi.
Ni moja kwa moja, ila huko nyuma nilistaafu.
Ehe.
Imekuwa
Wenzako wengine ambao walistaafu wakoje sasa hivi?
hawanishangai kabisa.
Wanakushangaa.
Wananishangaa.
Wanakushangaa.
Wananishangaa.
Ehe.
Kwa lugha ya sasa hivi wananishangaa.
Kwamba unazidi kuwa binti tu.
Imekuwa hata wanafunzi niliowafundisha hata jana walikuja kwenye ibada, walivyoniona wakasema, mama mkuu wetu wa shule amekuwa kijana. Imekuwa.
Unaitwa kuhani nani na uko kituo gani?
Naitwa Kuhani Pendo Shukrani Halisi.
Ndio.
Niko kituo cha Aedeni Uzalishaji Halisi,
Ambacho kipo mkoa gani na
kipo mkoa wa Ufunuo wa Mungu Baba, Iringa ya zamani, kata ya Mkwawa, eneo la Don Bosco.
Unawaambiaje sasa ambao bado hawajajua kwa habari ya Mungu Baba yuko, kama yuko juu ya nchi?
Nawaambia ya kwamba Mungu Baba yuko juu ya nchi na ya kwamba wanatakiwa wamgeukie huyu Mungu Baba kwa sababu yuko juu ya nchi na yeye anawapenda wote na kwamba anatamani wamjue ye Mungu Baba. Kile ni chumba cha kupumzikia majira ya nuruku.
Kwa hao kuku.
Wanaingia kule alafu nabana mlango kwa usalama.
Kwa hiyo sasa huwa hawalali hapa.
Hapana, hapo wanashinda, wanaenda kule.
Wanaenda kule. Ehe, na wale
Faranga, sijui labda niondoe hii neti au hivi.
sawa tu ili tuwaone.
Okay. Huwa nawatenga wakiwa wadogo, ndio hao.
Na ehe.
Ingawaje wapo ambao walipungua, walilala kwa sababu ya ajali mbalimbali na kuwaachia vijana.
Waendelee kutunza, ila hawa ni wakubwa, wako ndani
Imetosha.
inatosheleza. Mwanga huko
Aisee. Hongera sana.
Imekuwa na yuko aliyetamia kule, ametamia ndani kule ya kuuza, alafu kuna tetea pia wako hapo wachache ili wakae na majogoo.
Ameatamia. Ndio.